Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Tunaangalia katika kipengele hiki au katika video hii kipengele kinachosema al-adhanu ya shahadu, adhana inashuhudia. Katika kipengele hiki tutaangalia maajabu ambayo hupatikana ndani ya maneno ya adhana.
إذا قمنا بحساب عدد كلمات الأذان، يعني الله أكبر الله أكبر إلى آخره إلى لا إله إلا الله، كم كلمة؟ سوف نجد 50 كلمة.
Anasema kwamba tukisema tuangalie neno moja moja katika maneno ya adhana, idadi yake kuanzia Allahu akbaru Allahu akbaru mpaka mwisho la ilaha illallah, ukihesabu maneno haya kwa makini, idadi yake utapata kuna maneno 50. Idadi ya maneno ya adhana, adadu kalimati al-adhani 50 kalima, unapata maneno 50. 50 hii ni kwa nini 50? Kwa sababu kila jema moja ambalo mtu anafanya anaongezewa kwa 10, ashara adhaafi marat, anaongezewa kwa 10.
يعني ما هي الدلالة من ذلك؟ نحن نعلم أن الحسنة بعشر أمثالها، فإذا كان الأذان يتم كل يوم 5 مرات والحسنة بعشر أمثالها، إذا 10 في 5 ب50، وهي كلمات الأذان. قال تبارك وتعالى: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها.
Anasema kwamba dalili juu ya hilo kwamba kila jema moja ambalo mtu anafanya basi analipwa 10. Kwa hiyo kama adhana ina maneno 50, kwa maana kila moja unapata 10. Na ushahidi juu ya hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul An'am aya 160, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, mtu yoyote ambaye atakayefanya jema moja basi atapata 10 mfano wake.
حتى إن النبي صلى الله عليه وسلم يعني أكد هذا الأمر، قال هي 5 صلوات ولكنها 50، لأن
Anasema mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia nguvu juu ya jambo hili. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, indama, wakati ambao zimefaradhishwa swala, akasema Mtume hiya khams salawati, kwamba hizo swala tano ambazo zinaswaliwa, wa hiya khamsuna, lakini thamani yake ni kama 50, kwa maana kila mmoja ukiswali unapata thawabu 50.
الله يضاعف الأجر، الحسنة بعشر أمثالها.
Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari.
فعل الأذان كم مرة ورد في القرآن؟ يعني ربما كثير منا لم يفكر. كلمة أذن وردت مرتين، دققوا معي، أذن مرتين، وكلمة مؤذن مرتين، 4 مرات، وكلمة أذن بفعل الأمر مرة، 5 مرات. إذا
Katika kipengele kingine anasema kwamba tuangalie kwamba neno adhana ndani ya Qur'ani yote limekuja mara ngapi. Anasema min ajaibil Qur'ani, katika maajabu ya Qur'ani, anna kalimati bimaana al-adhani, maneno ambayo yamekuja kwa maana ya adhana. Neno la kwanza adhana, neno hili katika Qur'ani limejirudia mara mbili, takarrarat marrataini. Wa kalimatu muadhdhin, na neno muadhdhin, neno hili kwenye Qur'ani limejirudia mara mbili vile vile. Wa kalimatu adhin, na neno adhin kadhalika, neno hili neno adhin limejirudia mara moja. Kwa hiyo almajmuu ukikusanya ile imejirudia mara mbili mara mbili na hii mara moja, unapata mara tano, ambayo mara tano hii ukirudisha pale ndio unapata idadi ile ile ya adhana ambayo adhana inaadhiniwa kwa siku mara tano, yani kwa swala tano.
الفعل الأذان ورد في القرآن كله 5 مرات بعدد مرات الأذان في اليوم والليلة. سبحان الله.
Akasema basi hivyo basi neno adhana Ukiliangalia ndani ya Qur'ani nzima limekuja mara 5 kwa idadi ile ile ya adhana ambayo huadhiniwa kwa swala 5 kwa siku.
الآن حروف اللغة العربية كم؟ 28 حرفا، الألف، الباء، التاء، الثاء إلى آخره. هذه الحروف التي اختارها الله للغتنا اللغة العربية، وهي لغة القرآن. طيب، إذا طرحنا سؤالا أيضا جديدا، كم حرفا استخدم من حروف اللغة العربية في الأذان؟ هل استخدمت كل الحروف 28 أم حروف محددة؟ طبعا حروف محددة. عدد الحروف المستخدمة في الأذان 17 حرفا. طيب، هذا العدد ماذا يدل؟ إنه عدد الركعات المفروضة في اليوم والليلة. 17 حرفا، هذا العدد ماذا يدل؟ إنه عدد الركعات المفروضة في اليوم والليلة.
Kipengele kingine anasema tukiangalia katika herufi ambazo zimetumika katika adhana yote, akauliza swali, hivi herufi ngapi zimetumika katika adhana? Je, adhana imechukua herufi zote katika ile herufu alhijaia kuanzia alifu mpaka ye? Jibu ni kwamba hapana, kwa maana hii adhana itakuwa ina herufi ambazo muhaddad, herufi maalumu tu. Sasa herufi hizi ukizihesabu ambazo zimetumika katika adhana unapata kama zilivyopangwa hapo: kuna alifu, kuna lam, kuna he, kuna kaf, kuna be, kuna re, kuna shin, kuna dal, kuna nun, kuna mim, kuna he, kuna sin, kuna wau, kuna ye, kuna ain, kuna swad, kuna fe. Herufi hizi unapata herufi 17 ambazo zimetumika katika adhana, na hii ndiyo idadi ya rakaa ambazo zimefaradhishwa kwa siku. Kwa siku ukihesabu kuanzia swala subuhi mpaka swala isha ambayo mtu anaiswali, ukihesabu idadi ya rakaa unapata rakaa ngapi? Rakaa 17. Kwa hiyo hii yote kuonesha kwamba adhana ina maajabu makubwa sana.
نحن عندما نسمع أذان الصبح نصلي ركعتي الفجر، الظهر 4، أصبح المجموع 6، العصر 4 10، المغرب 3 13، العشاء 4 كم؟
Kila ukihesabu basi unakuta kwamba ile idadi ina maana yake ndani ya swala au ina maana yake ndani ya maisha yetu.
17. سبحان الله، يعني رب العالمين، يعني الظهر 4 13، العشاء 4 كم؟ 17. سبحان الله، يعني رب العالمين، يعني الظهر 4
Anasema tukiangalia katika mpangilio huu wa swala, ikiadhiniwa swala subuhi basi tunaswali rakaa 2, ikiadhiniwa swala dhuhuri tunaswali rakaa 4, swala asri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4. Ukija ukijumlisha 2 4 4 3 4, jumla unapata 17.
أصبح المجموع 6، العصر 4 10، المغرب 3 13، العشاء 4 كم؟
Subhanallah. Hii yote kuonesha kwamba ni maajabu ambayo hupatikana katika masala nzima ya adhana.
17. سبحان الله، يعني رب العالمين، يعني بالفعل الإنسان يخشع قلبه أمام هذا النظام، هذا التوازن الدقيق، أن الله اختار لحروف الأذان ليركب هذا الكلام الرائع، الأذان من اللغة 17 حرفا، وجعل عدد الركعات المفروضة 17. تأملوا هذا التوازن الذي لا يمكن أن يكون من عند بشر. طيب، الأذان يرفع على مدار العام. نحن نعلم أن السنة 12 شهرا، الله تعالى يقول إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، عدد الشهور 12. الأذان يرفع على مدار العام. نحن نعلم أن السنة 12 شهرا، الله تعالى يقول إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، عدد الشهور 12.
Katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya 36 Sura Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhura inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, kwamba idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni idadi yake ni 12 tangia siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi.
طبعا المقطع الأول الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sasa hili lina maana gani katika adhana?
كم؟ 12. 12 مقطعا بعدد أشهر السنة. كأن الله يريد أن يقول لك حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Anasema kwamba ukiangalia hata katika mpangilio huu wa mistari ilivyopangiliwa hapa, ukihesabu Allahu Akbar Allahu Akbar, utakuta kuna moja, mbili, tatu mpaka neno la mwisho hapa unapata 12, mistari 12 imetoka.
أيها الإنسان، إن هذا الصوت لا يمكن أن يتوقف على مدار السنة حتى يرث الله الأرض ومن عليها.
Sasa hii yote hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba hii adhana ni jambo ambalo linatakiwa lipatikane ndani ya mwaka mzima.
أيها الإنسان، إن هذا الصوت لا يمكن أن يتوقف على مدار السنة حتى يرث الله الأرض ومن عليها.
Yaani kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mwanadamu, ewe mwanadamu, fahamu kwamba hii sauti ya adhana haiwezekani kusimamishwa tangia siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Basi hii ni sauti ambayo ni yenye kuendelea, itaendelea mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapouondosha ulimwengu.